Katika taarifa ya tanzia ni kwamba abiria 6 walipoteza maisha yao kutokana na ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Malindi baada ya matatu na lori la mizigo kugongana ana kwa ana. Abiria wengine 8 walikimbizwa katika hospitali kuu ya Malindi na ile ya Tofik kupokea matibabu.
Katika sehemu ya tukio ilikuwa juhudi za kuokoa maisha ya waliojeruhiwa kwenye ajali hii ya usiku wa saa 2 hapo jana. Hapa ndipo maisha ya abiria watano yaliisha huku wengine 9 wakikimbizwa hospitalini na baadaye mmoja kufariki kutokana na ajali ya barabarani. Kulingana na walioshuhudia, lori dogo la mizigo lililokuwa likielekea Mombasa liligongana na matatu iliyokuwa ikisafiri kuelekea mjini Malindi.
Lori ilikuwa hapo nyuma Nissan nyingine, ikakosa Nissan hapo. Ilipokosa hiyo Nissan, akaja hapa mbele, akatoka nje kidogo ya barabara. Kutoka nje ya barabara ndo akaingia, kuingia sasa ndo akai overtake hiyo Nissan nyingine iliyoko mbele. Kwa overtake hivi na hii ndo imetokea. Sasa huyu jamaa wa lori ile kujitetea aliamua moja kwa moja cross barabara anguke huko upande wa pili. Kwa upande wa pili ndo hii Nissan imefika sasa akamuingia.
Kulingana na uchunguzi wa awali wa polisi, huenda dereva wa lori aina ya Kanta alikuwa mlevi baada ya kuonekana aking'ang'ana kulidhibiti gari kabla ya kugongana.
Watoa watu kama wanane ndani na tukajaribu kupigia simu OCS, lakini tukawa hatumpati, na tukapata wengine tena walikuwa wako hai kama watatu. Tulijaribu kuwapatia wapita njia na wakasaidika kwenda hospitali.
9 waliojeruhiwa walikimbizwa katika hospitali kuu ya Malindi na ile ya Taufika, ingawa baadaye mmoja alifariki. Ajali hii inatokea wiki moja baada ya nyingine kuripotiwa sehemu hii iliyowaua abiria 5 na kuwaacha 25 wakiwa na majeraha. Licha ya kampeni za serikali kupunguza ajali nchini, ikiwemo marufuku ya usafiri wa umma nyakati za usiku, ajali bado zinatokea. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.